Mchezo mwenzangu, jambo na waligani mtazamaji wa Shujaa Media. Mimi nikukaribisha hapa ndani ya Shujaa Media kwa ajili ya kupata taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani zilizojiri hapa nchini Tanzania. Na ni kama yako ya kwanza, mimi nikukumbusha tu kuwa usiache kusubscribe hapa kwa sababu kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani zitakuja hivi punde. Ibana, leo kikosi cha Young Africans kimeweza kusafiri kuelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kupiga mashindano ya Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki pamoja na timu mbalimbali. Sasa tukiachana na hilo, leo kipindi kikosi cha Young Africans kimeripoti pale airport kwa ajili ya kupanda ndege kuelekea nchini Afrika Kusini. Moja kati ya washambuliaji wapya ya klabu hiyo, Prince Dube Mpumelelo, aliweza kuzungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya kitu ambacho aliweza kuzungumzia zaidi ni kwamba alijisikia furaha zaidi kujiunga na klabu Young Africans na kuhisi ya kuwa ndoto yake imetimia, kwani ni timu ambayo yeye alikuwa anawishi zaidi kucheza na timu ambayo alikuwa anawishi zaidi kuitumikia, yote kutokana na kuwa ni timu ambayo ina perform vizuri na timu ambayo inaweza kumpa furaha ya kunyakua vikombe mbalimbali. Sasa mimi nisiongee maneno mengi sana, ngoja ninukuu kile ambacho alichoweza kuzungumza mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Azam FC Prince Dube Mpumelelo, ambaye hivi sasa anatumikia katika kikosi cha Wanajangwani. Alizungumza kama ifuatavyo: nafurahi kucheza na Chama na Azizi Ki, ni wachezaji wakubwa, kila mchezaji anatamani kucheza timu kama Yanga ili ashinde makombe, na ilikuwa ndoto yangu kucheza timu kubwa kama Yanga. Sasa nipo hapa kufanya kazi, nilishapitia kipindi kigumu sana na sasa na enjoy. Akuishia hapo, endelea kuzungumza na kusema ya kuwa mambo yanaenda vizuri, nimekaribishwa vizuri kuanzia kwa mashabiki, viongozi na benchi la ufundi, najisikia furaha na nipo tayari kuwafurahisha. Hao ndio maneno kwake mshambuliaji mpya wa klabu Young Africans Prince Dube Mpumelelo, ambaye ameonyesha kuwa na furaha nyingi sana kucheza katika kikosi cha Wanajangwani, lakini pia amesema anajisikia furaha kucheza pamoja na Clatous Chota Chama, lakini pia Stephane Aziz Ki. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa hivi sasa kwa mshambuliaji wa Prince Dube Mpumelelo. Yeye amesema kuwa ndoto yake imetimia, kuwa ndoto yake yeye ilikuwa ni kucheza katika kikosi hicho cha Wanajangwani. Basi mimi niendelee kukumbusha kuwa usiache kutufuatilia pande ya Shujaa Media, na kama kutakuwa chochote kinaendelea katika anga za kimichezo pamoja na kiburudani, basi mimi nitakujuza hapa na Shujaa Media. Lakini pia niendelee kukumbusha tu kuwa usiache kusubscribe hapa kwa sababu kuna taarifa nyingi.